Ya mke wako ni
Naomba nisaidie. Nisaidie. Babu, naomba nisaidie.
Naona sasa unahitaji kutoa siri za Mzee Jongo. Unahitaji kabisa kuizalilisha familia ya Mzee Jongo. We ni nani? Eh? We ni malaika? Huyo malaika mwenyewe hauwezi kutoa siri za Mzee Jongo au kutoa siri za familia ya Mzee Jongo. Na kuonya, endapo utarudia kutoa siri za familia ya Mzee Jongo, nitakupoteza wewe na uganga wako na uchawi wako. Huu uganga na hivi viboyoboyo vyako haviwezi kufanya chochote katika familia ya Mzee Jongo. Na kurudishia sauti yako, na usifanye chochote tena.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Na wale wako msaidie yule kijana.
Hapana.
Leo tunakuua.
Unajua mpenzi wangu, yaani kuna jambo linanisumbua sana.
Jambo gani ambalo linakusumbua?
Unajua siri nimekaa nayo, nikaona wewe ni mtu wangu wa karibu. Naona bora nikwambie hii siri ambayo nilikuwa ninayo.
Ni siri gani ambayo inakusumbua mpenzi wangu?
Katika huu mji wetu kuna gauni ambalo linalosumbua sana.
na linafanya matukio mengi sana. Sasa basi, katika pitapita zangu Suzi unamjua?
Ndio namfahamu Suzi.
Nikamkuta Suzi analiokota lile gauni. Sasa basi, mara kidogo yule Suzi akashika kichwa, kushika kichwa hapo hapo akadondoka na akapotea yeye na lile gauni.
Ina maana Suzi amepotea. Ni wiki sasa sijamtia machoni mwangu.
Sasa naona unamchunguza Slela eh? Unafikiri utaweza kunikimbia? Hakuna mtu yoyote anaweza kunikimbia mimi. Huwezi kunikimbia hata siku moja. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ndo Slela.
Hamisi. Shida nini? We Hamisi. Hamisi, umepatwa na nini? Hamisi.
Nilikupa onyo na hapo tumekuacha kwa vile tu mtoto wa familia. Umeona pale ulipokwenda, ukirudia tena hautorudi tena, utaenda moja kwa moja. Shima, na ukirudia tena buri utairoa.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, Bwana wa uzima, Mfalme wa wafalme, umejaa neema na uweza Baba, na kutukuza kwa jinsi ulivyo mwema. Hakuna jambo la kukushinda e Mungu. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni mfalme, unaweza kufanya mambo ambayo wanadamu wameshindwa. Asante kwa ajili ya eneo hili. Naita watu wako Mungu, warejeshe watu wako, wafungue, waweke huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mipango ya giza iliyowashika watu, iliyowafunga watu, ikawaachilie na vunja nguvu za giza. Neno lako Mungu linasema utarudisha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na palale. Naleta watu wako mbele za uso wako, e Mungu, achilia neema, simama juu ya watu hawa, wafungue, walete Bwana, wafungue, walete watu wako, wasibaki kwenye mateso yao, wasibaki kwenye shida zao, wasibaki kwenye mahangaiko yao. E Mungu, simama mwenyewe. E Mungu, tawala. Bwana wa uzima, onekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mchungaji, mchungaji, naomba unisaidie. Naomba unisaidie mchungaji, kwa sababu niko katika wakati mgumu sana. Niko katika maisha magumu sana mchungaji.
Shida yako nini?
Na matatizo mchungaji. Niko katika kiza mchungaji. Kiza hichi kilichokosa mwanga. Nahitaji msaada mchungaji, maana maisha yangu yamekuwa magumu sana mchungaji. Sielewi maisha yangu kati ya mimi na familia yangu mchungaji. Mchungaji,
Ndio.
huwezi amini mchungaji, mtoto wangu, mke wangu hawaonekani, wamepotea katika mazingira magumu. Nahitaji msaada kutoka kwako tafadhali mchungaji.
Basi Mungu anaweza kukusaidia.
Mchungaji.
Basi Mungu anaweza kukusaidia. Naomba unyenyuke, Mungu anaweza kukusaidia. Katika kitabu hiki cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25, Biblia inasema, nami nitakurudishia miaka iliyoliwa na nzige na parare. Nataka nikuhakikishie kwamba Mungu anaweza kufanya jambo kwako. Unamwamini Mungu? Nikuombe?
Namwamini.
Kweli?
Namwamini Mungu mchungaji. Mungu namwamini. Lakini mchungaji, mke wangu atarudi kweli? Na mtoto wangu atarudi? Nimehangaika kwa waganga, nimehangaika sehemu mbalimbali mchungaji, lakini sijapata matarajio yoyote mchungaji.
Basi kama unamwamini Mungu, acha niombe na wewe. Baba yetu, Mungu wa uzima, Mungu wa haki, huyu ni mtoto wako namleta kwako. Tazama mapito anayopitia, majaribu anayopitia. E Mungu unayeweza kuwasaidia watu, msaidie mtu huyu kuanzia leo. Kazi zote za giza zilizoondoa mke wake na mtoto wake nyumbani, waliopotea, kwa jina la Yesu kuanzia sasa na warudisha, warudi ndani ya hizi siku mbili. E Mungu wa haki, ukatende jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Kijana sema amen.
Amen.
Mungu atakusaidia, na tangu sasa amani ya Mungu itarudi katika furaha yako. Na Mungu anakwenda kurejesha furaha yako.
Nashukuru sana.
Mungu anarejesha furaha yako tangu sasa. Naomba usimame. Mungu amefanya jambo. Mungu amefanya jambo. Mungu amefanya jambo.
Nashukuru mchungaji.
Muamini Mungu.
Namwamini mchungaji.
Ndani ya siku mbili Mungu anakwenda kuachilia neema na kurudisha furaha yako.
Nashukuru mchungaji.
Muamini Mungu.
Namwamini.
Simama. Uwe na amani. Mungu atakusaidia. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Sasa nitakusaidia hela kidogo ili uende uanzie maisha, na Mungu anakwenda kufanya jambo.
Nitashukuru mchungaji.
Hii itakusaidia. Hii itakusaidia.
Nashukuru sana.